Ufalme wa mbinguni umefanana na wana wali kumi waliotwaa taa kwenda kumlaki bwana harusi. Ufalme wa mbinguni umefanana na wana wali kumi waliotwaa taa kwenda kumlaki bwana harusi. Watano walikuwa wapumbavu, walitwaa taa zao bila mafuta. Watano walikuwa werevu, walitwaa taa zao na mafuta.
Yesu alipokuwa na makutano alizungumza nao kwa mifano. Yesu alipokuwa na makutano alizungumza nao kwa mifano. Aliwaambia mfano wa wanawali kumi, watano wapumbavu na watano werevu. Aliwaambia mfano wa wanawali kumi, watano wapumbavu na watano werevu. Wale watano hawakuwa na mafuta, na wale watano walikuwa na mafuta. Wale watano hawakuwa na mafuta, na wale watano walikuwa na mafuta. Bwana harusi alipokuja, wale wapumbavu taa zilizimika. Bwana harusi alipokuja, wale wapumbavu taa zilizimika.
Kama wale wanawali wapumbavu waliotwaa taa zao bila mafuta. Msiwe kama wale wanawali wapumbavu waliotwaa taa zao bila mafuta. Mkeshe mkiomba siku zote, msimzime Roho Mtakatifu. Mkeshe mkiomba siku zote, msimzime Roho Mtakatifu. Hayo ndiyo mafuta moyoni mwako, kae tayari kumlaki Bwana Yesu. Hayo ndiyo mafuta moyoni mwako, kae tayari kumlaki Bwana Yesu.
Kama wale wanawali wapumbavu waliotwaa taa zao bila mafuta. Mkeshe mkiomba siku zote, msimzime Roho Mtakatifu. Mkeshe mkiomba siku zote, msimzime Roho Mtakatifu. Hayo ndiyo mafuta moyoni mwako, kae tayari kumlaki Bwana Yesu. Hayo ndiyo mafuta moyoni mwako, kae tayari kumlaki Bwana Yesu.
Makofi.
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, wala msiwazuie, maana walio mfano wao ufalume wa mbinguni ni wao, ufalume ni wao. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, wala msiwazuie, maana walio mfano wao ufalume wa mbinguni ni wao, ufalume ni wao. Waliwakemea hao watoto wadogo, waliwaona si kitu kama mtu anavyo leo. Waliwakemea hao watoto wadogo, waliwaona si kitu kama mtu anavyo leo. Tuwaacheni, twataka kumwona Yesu. Tufundisheni, twataka kumwona Yesu. Tuwaacheni, twataka kumwona Yesu. Tufundisheni, twataka kumwona Yesu. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, wala msiwazuie, maana walio mfano wao ufalume wa mbinguni ni wao, ufalume ni wao. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, wala msiwazuie, maana walio mfano wao ufalume wa mbinguni ni wao, ufalume ni wao.
Hey, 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 hey. Wakoma wanne, oh, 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 oh. Wakoma wanne walilivuruga jeshi la Washami, walilitikisa jeshi la Washami, walilivuruga jeshi la Washami, walilitikisa jeshi la Washami. Washami wakaogopa sana kishindo cha wakoma wanne. Washami wakaogopa sana kishindo cha wakoma wanne. Hey, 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 hey. Wakoma wanne, oh, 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 oh. Wakoma Wakoma wanne walilivuruga jeshi la Washami, walilitikisa jeshi la Washami, walilivuruga jeshi la Washami, walilitikisa jeshi la Washami. Wakafikiri ni jeshi kubwa limewajilia ili wapigane nalo. Wakafikiri ni jeshi kubwa limewajilia ili wapigane nalo. Wakaziacha hema zao na farasi zao, Washami wakakimbia. Wakaziacha hema zao na farasi zao, Washami wakakimbia. Wakafikiri ni jeshi kubwa limewajilia ili wapigane nalo. Wakafikiri ni jeshi kubwa limewajilia ili wapigane nalo. Wakaziacha hema zao na farasi zao, Washami wakakimbia. Wakaziacha hema zao na farasi zao, Washami wakakimbia.
Katika lango lile la mji wa Samaria kulikuwapo na wakoma wanne. Katika lango lile la mji wa Samaria kulikuwako na wakoma wanne. Wakoma hao hao walikuwa wametengwa na taifa la Israeli. Wakoma hao hao walikuwa wametengwa na taifa la Israeli. Basi wakasemezana, mbona unakaa hapa hata tufe? Basi wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Tukisema twendeni mjini mnasema mna njaa. Tukisema tubaki hapa tutakufa vile vile. Yeah. Tukisema twendeni mjini mnasema mna njaa. Tukisema tubaki hapa tutakufa vile vile.
Basi tuliende jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, tutaishi. Basi tuliende jeshi la Washami, wakituua tutakufa tu. Basi tuliende la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, tutaishi. Basi tuliende jeshi la Washami, wakituua tutakufa tu.
Bwana alikuwa pamoja nao, hakuwaacha, alikuwa pamoja nao. Walipoingia katika mji huo, hapakuwa na mtu yeyote, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizishia kishindo. Jeshi la Washami halikuwepo tena, walipata chakula na uhuru waliupata. Bwana alikuwa pamoja nao, hakuwaacha, alikuwa pamoja nao.
Walipoingia katika mji huo hapakuwa na mtu yeyote, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizishia kishindo. Jeshi la Washami halikuwepo tena, walipata chakula na uhuru waliupata. Mungu anatengeneza njia pasipo na njia. Yale mambo yako yanayoonekana magumu atakutatulia. Mungu anatengeneza njia pasipo na njia. Yale mambo yako yanayoonekana magumu atakutatulia.
Usiogope, usiogope,
Usiogope, usiogope, oh,
oh, usiogope. Oh, usiogope, usiogope,
usiogope, usiogope, oh,
oh, usiogope.
Ili uweze kumuona Mungu, ili uweze kutembea na Mungu, ili uweze kuziona baraka zake, ili uweze kuteka ufalme wake, ili uweze kumuona Mungu, ili uweze kutembea na Mungu, ili uweze kuziona baraka zake, ili uweze kuteka ufalme wake.
Oh, usiogope, usiogope,
Usiogope, usiogope, oh,
oh, usiogope. Oh, usiogope, usiogope,
usiogope, usiogope, oh,
oh, usiogope.
Wakukimbia bila mtu, bila mtu,
Oh,
bali mwenye akijasiri kama simba, kama simba. Mwovu kimbia bila mtu, bila mtu,
oh,
bali mwenye akijasiri kama simba, kama simba. Shabaha ya Mungu ni kutuona sote tujasiri kwake, kwake. Aliona vyema Mungu Baba ni kutupa roho ya nguvu ili tuyashinde mambo yote. Alimwambia Yeremia usiogope, alimwambia Isaya Usiogope, alimwambia Yoshua, usiogope, maana amani yake atupayo
Ndio ujasiri wetu.
Haleluya. Hata kama wakikusema
Usiogope,
we maneno ya watesi wako, we una Yesu,
usiogope, usiogope,
we usiogope.
usiogope,
Hata kama wakikusema sema sema
usiogope,
maneno ya watesi wako, we unaye Bwana, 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 Bwana,
usiogope, usiogope,
we usiogope.
usiogope.
Amen.
Amechagua Bwana tangu mwanzo hata leo, tunatembea naye.
Oh, tunatembea naye, ametuchagua huyu Bwana tangu mwanzo hata leo tunatembea naye.
Amechagua Bwana tangu mwanzo hata leo, tunatembea naye.
Ni yeye,
Ni yeye ametupa kibali, ni yeye ametupa huduma hii, ni yeye ametupa urithi wake.
Bwana ni yeye. Oh, yeye. Bwana, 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 Bwana,
Ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio, ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio, ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio.
Bwana ninasema, hey, Bwana wangu ninasema, Bwana, Bwana ninasema, hey, Bwana ninasema, ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, Bwana mimi nasema ndio, nasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema mimi ndio Bwana, ninasema
Ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema.
ndio kweli Bwana, ninasema ndio, ndio Bwana wangu, ndio Bwana wangu, ninasema. Hey.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako tena kwa saa hii na dakika hii Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako kwa wakati huu Bwana. Tazama Bwana, ni kipindi cha kula na kunywa mezani pako. Bwana Yesu, tunamuweka mikononi mwako mtumishi wako uliyemwandaa kwa ajili ya neno. Bwana, mtumie, usimwache wala usimpungukie. Hata sisi tunaolisikiliza neno lako Bwana, tunahitaji masikio ya kiroho Bwana. Fungua masikio yetu ya kiroho ili tukaweze kulisikia neno lako na kukaa ndani ya mioyo yetu. Tuhudumie Bwana, ni kipindi kingine tena cha kukusikiliza wewe. Tunakuomba Bwana ukaweze kutawala. Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa, watawale watoto wako, watawale watumishi wako. Asante Yesu kwa sababu unasikia. Tunaomba na kushukuru ni katika Kristo Bwana wetu twasema amina.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Nawakaribisha katika nyumba ya Mungu, Tanzania Missionary Church, kanisa ambalo lina miaka sasa 5 na linaendelea kupanuka. Ninawakaribisha sana wote ambao ni wapya katika eneo hili.
Lakini vile vile kwa wale ambao wameshafika hapa tayari na wanalifahamu kanisa, ninawakaribisha vile vile kwa moyo mkunjufu sana. Leo nataka nizungumze jambo moja kubwa linaloitwa nuru. Nitasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 8, ambapo katikati yake pale kuna mstari wa 6 unaozungumzia kila ambacho waimbaji wa kutoka TMC Nyarugusu wamekisema kwamba amezaliwa mtoto wa kiume, tumepata mtoto wa kiume ambaye ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Lakini mimi sitajikita sana katika hicho, nitajikita zaidi katika nuru. Katika nuru. Hebu tusome mistari hiyo, halafu mimi nitajikita katika nuru. Isaya huyu ni nabii katika Israeli. Aliishi miaka mingi iliyopita, karibu miaka 800 kabla Yesu Kristo. Na inasemekana huyu Isaya aliuawa kwa kukatwa kwa msumeno, tena msumeno wa mti. Anasema hivi, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru, tena nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake, na gongo la bega lake, na fimbo yake yeye aliyemonea, kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo, na mavazi yaliyofingirishwa katika damu, yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Sasa mstari wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiye utakaotenda hayo. Bwana asifiwe sana. Wivu wa Bwana ndio utakaotenda hayo. Christmas ina mambo makuu manne, na nilizungumza wale waliokuwepo hapa katika wiki 4 zilizopita. Nilizungumza kwamba kwanza kabisa kuna kitu kinachoitwa tumaini. Christmas ni kuhusu tumaini. Watu wengi sasa hivi wamepoteza matumaini hata ya kuishi. Yesu ni tumaini kuu sana aliloleta Bwana. Dunia sasa imejaa kukosa matumaini. Tumaini ni muhimu sana. Wanadamu wakikosa matumaini wanafanya vitu vya ajabu sana. Ndio sababu wanajinyonga. Mtu anakosa matumaini anaamua kujiua. Anaona kwamba heri nife, heri nife, niondokane na adha na shida za dunia. Lakini Yesu huwa analeta tumaini. Biblia inasema kwamba tumaini huwa haliaibishi. Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kwamba kuna kuwa na mambo matatu ambayo yanadumu. Moja wapo ni tumaini. Moja wapo ni tumaini. Usikose matumaini ya kuishi. Kama umeingia katika mgogoro wa kuishi bila matumaini, Yesu Krismasi hii anakuletea tumaini. Amezaliwa kwa ajili ya kuleta tumaini. Pili, Krismasi inahusu kuwa na amani. Kuwa na amani. Wakristo wengi hawana amani siku hizi. Makanisa hayana amani. Taasisi za kidini hazina amani. Wanagombania madaraka, wanagombania vyeo, wanagombania magari, wanagombania fedha za kutoka nje kwa wafadhili. Hawana amani.
Kila siku ni migogoro tu makanisani. Kila siku ni migogoro tu katika taasisi za kidini. Wana migogoro. Kwa nini? Kwa sababu hawana huyu mfalme wa amani. Yaani unaweza kuwa na dini yako nzuri kabisa, lakini ukaishi kama maisha ya Paulo mtume. Mtume Paulo alikuwa ni Myahudi mzuri. Alikuwa anajiita Farisayo wa Farisayo. Alikuwa ni mkabila ya Benjamini. Alitahiriwa siku ya 8. Kwa kufuata mapokeo ya imani ya Kiyahudi alikuwa hana kosa, lakini hakuwa na amani. Lakini unaweza kuwa na amani. Watu wanaomjua Yesu Kristo wanapata amani. Ndio sababu andiko hili linatuambia kwamba yeye ni mfalme wa amani. Usipokuwa na amani, unaweza ukaipata hiyo amani kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu wa imani, wa amani, na ni Bwana wa milele. Lakini vile vile Christmas ni kuhusu furaha, joy. Christmas si kula na kunywa tu kama Paulo anavyosema katika Warumi sura ya 15, 14 mstari wa 17. Anasema ufalme wa mbinguni sio kula na kunywa, bali ni haki na furaha katika Roho Mtakatifu. Haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Unaweza ukaishi maisha ya furaha katikati ya masumbuko, katikati ya magonjwa, katikati ya kupungukiwa. Unapungukiwa fedha, lakini unaweza ukawa na furaha. Unaweza ukaja kanisani Krismasi hii huna nguo mpya. Unapoangalia hivyo, wanakwaya wana nguo mpya, kila kwaya ina nguo mpya, watoto watumishi wana nguo mpya, hata mchungaji ana nguo mpya. Wewe mama mchungaji huna nguo mpya, lakini bado ukawa na furaha. Hii ni kwa sababu furaha haipatikani katika vitu. Furaha haipatikani katika wingi wa fedha. Biblia inasema kwamba kwa maana uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Yesu Kristo ndiye anayeleta furaha. Unaweza ukawa na furaha ndani ya mji wako hata kama mume wako ni mlevi na ni malaya, lakini ukawa na furaha. Ukasema, Bwana Yesu, najua mume wangu ni mgogoro mkubwa ndani ya nyumba hii, lakini sitakubali kumezwa. Sitakubali kumezwa na huzuni. Nitakubali kumezwa na furaha yako, maana wewe umekuja kwa ajili ya furaha. Watoto wanaweza kukuhuzunisha ukakosa furaha. Unawaambia hawasikii. Bwana asifiwe sana. Lakini Christmas inaleta jambo la nne. Inaleta jambo la nne. Linaitwa upendo. Upendo. Kuna aina tano za upendo. Kuna upendo unaoitwa hesed. Ni upendo ambao ni wa Mungu tu anaweza kuutoa huo. Chesed au hesed. Upendo mwingine unaitwa wa agape. Nao ni wa kimungu tu huo. Lakini kuna upendo mwingine unaitwa fileo. Ni wa kidugu. Mtu na ndugu yake wanapendana kidugu. Ukimwona mtu ana ndugu yake hampendi kifileo, basi ana matatizo ya ukoo. Maana lazima tupendane kama ndugu. Biblia inatuambia kwamba mkisha kupendana, sasa pendaneni kwa moyo. Lakini kuna upendo mwingine wa tatu, unaitwa upendo wa Eros. Ndio upendo ambao wengi tunautumia, wa kutongozana, ya kuambia nakupenda, unajua mimi silali usingizi, unajua bwana siku hizi hunijibu hata simu yangu, message na kutumia hunijibu. Ni upendo wa Eros, upendo wa kimahaba. Huo ni upendo wa nne. Lakini kuna upendo mwingine unaitwa upendo wa ubinafsi. Huwezi kumpa jirani yako hata kiberiti, huwezi kumpa jirani yako hata chumvi, huwezi kumpa jirani yako hata shoka. Yaani shoka yangu mimi nimpe jirani, kwa sababu unajipenda kibinafsi. Unaitwa upendo wa nafsi. Una upendo gani? Yesu amekupa upendo gani?
Katika Warumi sura ya 5 mstari wa 5 anasema kwamba kwa maana pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Ukipewa upendo wa Mungu, upendo wa agape, unaweza ukamwombea hata jirani yako anayekuudhi. Hivi, Baba, wasamehe watu hawa kwa maana hawajui wanalolitenda. Huo ndio upendo wa agape. Sio upendo wa kulipiza kisasi, sio upendo wa kumwonea wivu, sio upendo wa kuchukia. Ni upendo ambao ni Yesu Kristo tu alipozaliwa akaanza kuleta hiyo nuru ya upendo wa kiungu. Maana tuliuzwa na tulijiuza na tukakubali kuuzwa, tukaingia katika mgogoro ambao wanatheolojia wanaziita dhambi saba za mauti. Dhambi saba za mauti. Tumejielekeza huko kwenye kutenda dhambi, kwenye kumwasi Mungu. Na ni Mungu tu ndipo Biblia inasema kwamba uwezo wa Mungu na wivu wa Bwana ndio tu utakaoletea ukombozi mwanadamu. Dhambi saba za mauti ndizo zinazousumbua ulimwengu huu. Dhambi ya kwanza ni kiburi. Dhambi ya kwanza ni kiburi. Mtu anaweza kuwa na kiburi kinaitwa kiburi cha uzima. Akaona kwamba mimi nina kila kitu. Anafanana na yule mtu aliyelima shamba lake katika Biblia. Anasema kwamba nina vitu vingi vya kula miaka mingi, hebu roho yangu kula, kunywa, ufurahi, maana umejiwekea akiba. Kisha usiku ule Mungu akamtokea akamwambia, mpumbavu wewe, leo hii kuna watu wanataka kukuua, na hivi vitu vyote vitakuwa vya nani? Kiburi cha uzima. Unaweza kuwa na kiburi cha uzima kutokana na mambo mbalimbali. Una kasura kako kazuri binti, una kasura kako kazuri kijana, au una elimu yako nzuri, una kazi yako nzuri, ukaingiwa kiburi. Unajua, tunamtazama Yesu katika jicho la utoto, kwamba alikuwa mtoto amezaliwa katika hori la ng'ombe, watu wanafanya sherehe, wanamuona kama ni mtoto tu, kitoto kachanga. Lakini mtazame Yesu katika jicho la Isaya. Bwana Yesu ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu ni Mungu mwenye wivu. Ukimsoma katika kitabu cha Ufunuo, Yohana anamuelezea Yesu Kristo jinsi alivyo. Anasema kwamba kamuona mtu ambaye amesimama, ambaye nywele zake ni za dhahabu, macho yake ni kama miali ya moto, miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa. Huyo ndiye Yesu tunayemzungumza, sio kitoto kichanga ambacho kilikuwa kinalialia ovyo kwenye holi la ng'ombe. Dhambi ya kiburi inaweza ikakupelekea kwa mdharau Yesu Kristo na kumwona tu kwamba ni mtu wa kawaida. Lakini kuna dhambi ya pili inaitwa hasira au ghadhabu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, Biblia inasema. Unaweza ukawa na hasira lakini huwezi kuitenda haki ya Mungu. Kwa hiyo mtu mwenye hasira mara nyingi anaishi katika ghadhabu ambazo haizitendi kazi ya Mungu. Na ndio sababu watu wanafanya mambo ya ajabu sana. Anamchukia mtu kwa sababu labda ana kazi yake nzuri. Anamchukia mtu kwa sababu ana mali zake. Anaamua kumteka, anaamua kumuua, anaamua kumvizia kwa sababu ana hasira naye, au analipwa kusudi afanye hivyo. Dhambi saba za mauti katika kitabu cha Mithali zimo zimejaa kwamba Mungu anachukia vitu sita, naam saba, ambavyo Bwana anavichukia. Lakini aliyevifinyanga alikuwa ni Tertuliano. Tertuliano huyu alileta jambo jingine la utatu mtakatifu wa Mungu, akauwekeza katika theolojia kusudi tuweze kujua kwamba hivi Mungu ni mmoja katika utatu au Mungu ni watatu katika mmoja. Bwana asifiwe sana. Dhambi zisikusumbue, iwe ni ya kiburi, iwe ni ya hasira.
Najua watu mnaweza mkachukizana. Safari ya kutoka Nyarugusu kufika hapa ni ndefu. Inawezekana kuna watu walichukizana humo kwenye basi, wamefika hapa hawazungumzi. Ninaomba peleka hiyo shida ya hasira kwa Yesu, atakupa furaha. Dhambi nyingine ya mauti inaitwa dhambi ya wivu. Dhambi ya wivu. Wivu wasumbua sana watu. Dhambi ya wivu. Mama ana mke wake, ana mume wake, lakini mwanamume anakuwa na mchepuko, ama mama anaanza kutafuta kumjua nani anayechepuka na mume wake. Utakonda. Utakonda na utapata pressure. Mwache mwanamume achepuke. Mwache achepuke. Kama hawezi kujizuia, huwezi kumzuia. Watu wanazuia kuchepuka na Yesu Kristo peke yake. Mwambie mume wangu, kama unataka kuchepuka wewe chepuka tu. Mimi nitamuomba Mungu kwamba katika michepuko yako hiyo hutaniletea magonjwa. Maana hiyo ndio shida ya michepuko. Hakuna anayetangaza usoni hapa mimi nina ukimwi au mimi nina gonorea. Hayupo. Wote tunasiliba nyuso zetu vizuri, tunapaka nywele zetu mafuta mazuri, tunajipuliza na manukato, tunaanza kutembea njiani. Halafu nakutana na mtu kijana ambaye Biblia inasema katika sura ya 6 na ya 7 ya nani ya kitabu cha Mithali, mtu asiye na akili. Nikamwona kijana miongoni mwa wajinga, kijana asiyekuwa na akili amesimama anapita, kumbe kuna binti ambaye yupo pale. Akamwona akamwambia, nimekungoja siku nyingi kijana wa watu. Yaani ni mume wangu amekwenda, amesafiri nchi za mbali, amechukua na bunda la fedha, na mimi nyumbani kwangu nimekitandika kitanda changu kwa matandiko ya Kimisri. Hebu twende nyumbani kwangu kijana, tukashibe upendo, tukashibe mapenzi. Utakutana na kijana wa namna hiyo, na utakutana binti wa namna hiyo, na utakutana mwanamke wa namna hiyo. Ukitaka kushindana na mume wako kwa sababu ya mchepuko, utapata pressure, tutakuzika. Dhambi nyingine ya mauti inaitwa uchoyo. Dhambi ya uchoyo. Watu wengi ni wachoyo, wachoyo mwisho, wachoyo wa vyakula. Uchoyo kwa Kiingereza unaitwa greed, lakini uchoyo kwa Kiingereza, kwa Kiswahili hauwezi uchoyo tu peke yake, lazima uunge mambo mawili pale, uchoyo na uroho. Naamini humu ndani hakuna waroho. Humu ndani kanisani hakuna waroho na hakuna wachoyo humu ndani. Waroho, Biblia inasema kwamba hula nyama kwa pupa. Waroho hula nyama kwa pupa. Sijui leo kama nyama. Nadhani tuna nyama leo. Lakini tusiwe waroho wala wachoyo. Maana mtu mwingine atajirundikia vyakula ili aweze kushiba peke yake. Uroho wa vitu. Nguo anataka arundike. Uroho wa mali, uroho wa mashamba. Watu wanagombana kwa sababu wana uroho wa mali, mashamba wanataka wamiliki wao peke yao. Hiyo ni dhambi ya mauti. Dhambi nyingine ya mauti, nadhani ya 6, inaitwa ulafi. Dhambi ya ulafi. Wengi ni walafi, sio tu ni wa roho, lakini hata ulafi. Akisakamia sahani ya wali mpaka unashangaa, kafuta, wengine bado mnahangaika nayo. Yeye amefuta, ameingia kwenye anaanza kuangaza, macho yake yanacheza kama wiper za gari zinafuta maji. Niende wapi nikapate wali mwingine? Inaitwa ni dhambi ya uroho. Hiyo ilimponza Eva.
Na Adam. Maana Eva alikuwa na bustanini kula anavyotaka, lakini kwa sababu na ulafi akatamani hata lile tunda lililokuwa limekatazwa na Mungu. Wahubiri wa sasa hivi wanabadilisha badilisha maneno na kusema kwamba hilo tunda sio tunda la mtini, ni tunda jingine. Si kweli, hilo ni tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Dhambi ya mwisho, dhambi ya mwisho inaitwa uvivu. Kuna watu ndugu zangu ni wavivu mwisho, mwanzo mwisho. Biblia inasema kwamba mtu mvivu huwa anapolala kitandani kwake huwa anajigeuza kama vile mlango ulivyo kwenye bawaba. Anajigeuza hivi, hataki kuamka. Mtu mvivu anapomwambia kwamba twende kazini, anasema huko nje kuna simba watanila. Uvivu. Kanisa la Mungu likijaa watu wavivu linalea dhambi moja wapo ya saba za mauti. Makanisa yetu hayawezi kuendelea na miji yetu haiwezi kuendelea kwa sababu ya uvivu. Sasa Yesu amekuja kama nuru kushughulikia hizo dhambi na matatizo mengine yote ulio nayo. Paul Pendani, mwandishi wa kitabu hiki cha Isaya, ambaye ni Isaya mwenyewe, anasema hivi, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru. Itoshe leo kusema kwamba siku za kwenda gizani nilizowahi kuishi gizani, kama ni miaka 20, kama una miaka 40, kama una miaka 50, katika muda wako wa maisha ambao umeshaishi gizani, leo anasema kwamba wameona nuru. Wameona nuru na nuru imewaangaza. Lazima leo waamue kuangazwa na Yesu. Yesu akuangazi. Biblia inasema kwamba amka wewe ulalaye usingizi na Kristo atakuangaza. Krismasi ni sikukuu ya nuru. Ni sikukuu ya nuru. Nataka nimalizie, ni sikukuu ya nuru. Kuna siku mbili maalum sana katika mwezi wa 12. Kuna sikukuu moja inaitwa Hanuka. Hanuka ni sikukuu ya Kiyahudi. Mwaka huu imeanza leo. Wakristo wanasema kwamba Hanuka ndiyo sikukuu, ndiyo Krismasi ya Kiyahudi. Inafanyika tarehe 24 kwa mwezi wa Kiyahudi unaitwa mwezi Kislev, lakini katika mwezi wa kalenda ya Kikristo unaitwa inaanzia tarehe 25 mwezi wa Disemba. Siku hizi mbili zinashingishana. Niruhusuni niseme maneno machache kwa sababu kuna watu ambao wanasema kwamba unajua sikukuu ya Krismasi ilianzishwa na Warumi. Si kweli. Kuna mtu mmoja anaitwa Sextus Julius Africanus aliyezaliwa mwaka 180 akafa mwaka 170. Zamani sana. Ndiye aliyeweza kufanya mahesabu ya kusema kwamba hivi Kristo alizaliwa lini pamoja na matukio mengine ya dunia. Katika mwaka wa 221 akasema hivi, Kristo alizaliwa tarehe 25 Disemba. Sio Konstantini mfalme wa Kirumi. Konstantini alizaliwa mwaka 272, mwaka 337. Alikuwa azaliwa wakati huyo mtu anaitwa Africanus alipotengeneza hesabu na kusema kwamba Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Bwana asifiwe. Utaifahamu kweli. Hiyo kweli itawaweka. Rudie tena. Mtaijua kweli na kweli itawaweka. Tuiache hiyo. Nirudi kwenye Hanuka. Hanuka ni matokeo ya kusafisha hekalu la Yerusalemu. Na siku hiyo ilitokea mwaka 165. Mwaka 165. Kwa muda wa miaka mitatu Wayahudi walikuwa wamenyanyaswa na taifa la Kiyunani. Wakanyanyaswa, wakaambiwa kwamba hatutaki muendelee na torati yenu, hatutaki mtahiri watoto wenu, hatutaki mfanye hivi, hatutaki mfanye hivi. Tena kwenye hekalu lenu tutaweza kuchinja nguruwe. Na unajua Nguruwe mpaka leo ni haramu kwa Wayahudi. Bwana asifiwe. Wakawa wamemaliza kazi, wakafanya kazi ya uzinduzi wa hilo hekalu kwa kuwasha mshumaa mmoja. Kulikuwa na mshumaa umebaki mmoja tu na wenye mafuta ya kumulika siku moja. Walipokwenda kuangalia ule mshumaa ili wapate mafuta mengine wa kuongezea, wakaukuta unawaka. Waliporudi siku ya pili, ya tatu, wakakuta unawaka mpaka siku 8. Ndipo walipopata mafuta yaliyotakaswa, mafuta takatifu, kuongezea ule mshumaa. Kwa hiyo sikukuu ya Hanuka inasherehekewa tangu tarehe 25 mpaka tarehe 1 Januari. Tarehe 1 ndipo itakamilika siku ya Hanuka. Kwa hiyo ni sikukuu ya mianga kwa sababu mwanga ulimulika katika muda wa siku 8. Krismasi vile vile ni siku ya mwanga, siku ya mianga. Yesu alisema kwamba mimi ni nuru ya nini? Mtu akiniamini mimi, mtu akinifuata mimi hataenda gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Nuru imekuja kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo tunaweza tukafurahia uumbaji wa Mungu katika maisha yetu ya kiroho, ili tumuishie Mungu katika upya wa mzima, tukitembea katika nuru. Biblia inasema kwamba neno lako ni nuru na mwanga wa njia zangu. Unajua sasa hivi Wakristo wengi hawaishi katika nuru. Nikwambie sababu moja tu ambayo nitamalizia. Wakristo wengi hawaishi katika nuru, kama ambavyo mataifa yanashindwa kuishi katika nuru. Mataifa hawamkubali Yesu Kristo kama ni nuru ya uzima. Lakini Wakristo nao hawamjui Yesu Kristo kama ni nuru ya uzima kwa sababu hawalijui neno la Mungu. Hawalisomi neno la Mungu ili waweze kujua kwamba neno la Mungu linasemaje kuhusu kuenenda kama mtu wa Mungu. Wataimba kwaya, watahubiri kama ninavyohubiri mimi, na kuweka misalaba shingoni mikubwa tu na kola, lakini mchungaji hasomi neno la Mungu, askofu hasomi neno la Mungu. Kwa hiyo unaona, unakuta anafanya mambo ambayo si ya kinuru. Biblia inasema kwamba jicho la mwili ni nini? Nuru ya jicho ni nuru ya mwili ni nini? Ni jicho. Lakini jicho lako likiwa limepofuka, si mwili wote utakuwa giza? Angalia jicho lako lisipofuke. Soma neno la Mungu ili ukae kwenye nuru. Krismasi ni sikukuu ya nuru. Ndio sababu ukienda mjini hapa utakuta vimetameta vingi, na hata hapa tunaona kuna kimetameta hapo. Kuna kimetameta kwa sababu Krismasi ni sikukuu ya nuru, kama ambavyo Hanuka ni sikukuu ya nuru. Safisha mwili wako na roho yako ili mwanga wa Kristo uweze kuonekana katika maisha yako. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Pia mbele ili tumwambie Mungu haja za mioyo yetu.
Nasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio, nasema,
Ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema Karibu wewe unahitaji maombi.
mimi ninasema ndio, mimi ninasema,
Unahitaji maombi, karibu mbele. Pita mbele uombe pamoja na askofu.
ninasema,
Ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio.
Ndio. Ninasema
Ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana,
mimi ninasema ndio, ninasema ndio.
Baba yetu wa mbinguni, napenda kukushukuru sana kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo umelileta kwa kusudi lako jema, kusikia lakini vile vile kuchukua maneno yako na kuyaweka mioyoni mwao, kama vile ambavyo Ezra aliwaambia Wayahudi na kama vile Musa alivyowaasa kundi kubwa la Wayahudi waliokuwa wametoka Misri, akiwakumbusha na kuwaelekeza jinsi ambavyo wanapaswa kutembea. Wewe ni Mungu, wewe ni nuru, na wewe ni Baba yetu. Unatujua kila mtu, na kwa sababu hiyo Bwana tunaweza kuja kwako kwa ujasiri kuomba rehema na fadhili zako, ili Mungu pale ambapo tumepungua uweze kutuinua. Naliweka ili kundi mikononi mwako ee Bwana, tunapofika mwisho wa ibada hii ulitunze, maana ulinunua we mwenyewe kwa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Asante kwa kuwa ulikubali kuzaliwa kama kitoto kichanga na ukalelewa, ukakua, kisha ukakubali kuteswa na kuteseka na kufa msalabani kwa ajili yetu, ukakubali kuzikwa, lakini mwili wako haukupata uharibifu, mfupa wako haukuvunjwa. Kusudi Mungu tunapokukubali wewe, tunamkubali mwanamume Yesu Kristo ambaye ni mkamilifu katika nyanja zote, katika maisha yake ya kidunia, lakini vile vile katika maisha yake ya kimwili. Tunaomba Baba, katika makao yako ya mbinguni ututazame kundi hili, utujalie kukubalika mbele zako, kwa sababu tunaamini kwamba umetuleta kwa kusudi lako jema. Wabariki Mungu Baba wa mbinguni watoto wako tunapofikia mwisho, walinde na kuwatunza kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nimekuchagua wewe Bwana, unitumie upendavyo. Nimekuchagua wewe Bwana, unitumie upendavyo. Takasa kinywa changu kinene ushuhuda wa matendo yako. Fungua moyo wangu nikutumikie. Takasa kinywa changu kinene ushuhuda wa matendo yako. Fungua moyo wangu nikutumikie. Nimekuchagua wewe Bwana, unitumie upendavyo. Nimekuchagua wewe Bwana, unitumie upendavyo. Takasa kinywa changu kinene ushuhuda wa matendo yako. Fungua moyo wangu nikutumikie. Takasa kinywa changu kinene ushuhuda wa matendo yako. Fungua moyo wangu nikutumikie.
Nimekukimbilia wewe Bwana, ili nisiaibike milele. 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 Haujawahi kumwangusha mtu mwenye haki, atakaye kukimbilia ana uzima. Haujawahi kumwangusha mtu mwenye haki, Atakaye kukimbilia ana uzima. Nimekubali kuchungwa na wewe, unichunge kwa mkono wako. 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 Wakiuliza nani nalindwa na nani, niwaambie ninalindwa na wewe Yesu. Wakiuliza nani nalindwa na nani, niwaambie ninalindwa na wewe Yesu. Wakiuliza nani nalindwa na nani, niwaambie ninalindwa na wewe Yesu.
Yesu nibebe kwa mkono wako,
Uniinue
kama Daudi.
Yesu nibebe
kwa mkono wako, uniinue kama Daudi. Uniinue, uniinue, uniinue mpaka waulizane. Unipandishe juu, unipandishe juu, unipandishe mpaka waulizane. Uniinue, uniinue, uniinue mpaka waulizane. Unipandishe juu, unipandishe juu, unipandishe mpaka waulizane.
Tegemeo langu ni huyu Yesu, amenibeba kwa pendo lake. Tegemeo langu ni huyu Yesu, amenibeba beba beba kwa pendo lake. Sina bwana mwingine, Bwana wangu ni huyu Yesu. Wakiulizana hivyo niwaambie nalindwa na Bwana Yesu. Sina bwana mwingine, Bwana wangu ni huyu Yesu. Wakiulizana hivyo niwaambie nalindwa na Bwana Yesu. Tegemeo langu ni huyu Yesu, amenibeba kwa pendo lake. Tegemeo langu ni huyu Yesu, amenibeba beba beba pendo lake. Sina bwana mwingine, Bwana wangu ni huyu Yesu. Wakiulizana hivyo niwaambie nalindwa na Bwana Yesu. Sina bwana mwingine, Bwana wangu ni huyu Yesu. Wakiulizana hivyo niwaambie nalindwa na Bwana Yesu.
Wanadamu unasubiri nini kumpokea huyu Bwana Mwokozi wetu? Mwanadamu unasubiri nini kumpokea huyu Bwana Mwokozi wetu? Mwamini leo huyu Bwana Yesu, mwamini leo akutendee muujiza. Mwamini leo huyu Bwana Yesu, mwamini leo akutendee muujiza. Nimekuchagua wewe Bwana, unitumie upenda.
Oh, oh. Hey, tumsifu, tu,